Kuna Fredi. Hawa wachezaji mara ya mwisho wamefunga lini? Bado wana struggle kupata nafasi ili waweze kukaa kwenye score sheet. Ukirudi Azam, unaona walikuwa na Prince Dube ambaye huku nyuma alikuwa anajitahidi kufanya vizuri, lakini bado ni mchezaji ambaye pia ni striker anayetokea zaidi pembeni, sio striker per se kwenye baadhi ya michezo, na anapenda zaidi kuwa free. Na yeye this time around unaona kama magoli ambayo anafunga hayuko kwenye consistency ya kufunga. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji wengi ambao wamekuwa na effort kubwa kupeleka matokeo bora kwenye timu nyingi, hasa hizi timu kubwa, ni hao wafungaji ambao ni hao wa viungo, kuanzia Simba, kuanzia Young African na Azam. Ndio maana unamwona leo Faisal amekuwa katika kiwango bora kwa sababu ana play part kubwa sana mpaka zile sehemu ambazo tulikuwa tunategemea tumuone mshambuliaji, tumuone Sopa anafanya vizuri, tumuone Prince anafanya vizuri, lakini bado hao wachezaji hata nafasi chache zinazotengenezwa tumekuwa na washambuliaji ambao hawafanyi vizuri. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, tunaweza tukasema washambuliaji, rate ya washambuliaji wa ligi yetu kufanya vizuri currently imeshuka. Hiyo lazima tukubaliane. Kwa hiyo inasababisha ama inapelekea baadhi ya wachezaji kwenye nafasi zingine kusogelea zaidi lango ili wao waweze kuwa chachu ya kupata matokeo yaliyo bora. Na kama kwa kukukumbusha, mechi ya Simba dhidi ya JKT, kocha wa Simba aliopti kuwaacha washambuliaji, akaamua kwenda na viungo, akamtumia Kibu ambaye pia sio nafasi yake kwa asilimia 100 kucheza kama false nine. Kwa hiyo kwenye mazingira yale unaona mwalimu anaona kwamba washambuliaji nilionao hawako vizuri, hawawezi kuscore, kwa hiyo lazima nitumie washambuliaji, nitumie viungo kama wanaweza kunipa kile ambacho ninakifikiria. Kwa hiyo tuna na safari tunaweza tukaona ligi ambayo itakuwa na magoli machache sana. Hata mfungaji bora ambaye tutakuja kumpata pengine safari asifikishe hata magoli 16, kama ambavyo tumeona misimu mingine magoli 16 pia imekuwa ni changamoto kuvuka. This time kama washambuliaji ndio hawa, mtu anafunga goli moja anapotea tena, wakina Faisal wataendelea kufunga hivyo kwenye baadhi ya michezo, lakini huwezi kumguarantee kwa sababu anakuwa na role nyingi, atengeneze mipira yeye, atafute ama akabe, lakini the same time sasa analazimika kuanza kufunga, of which sio majukumu mama ya mchezaji kama Faisal, lakini kwa sababu anacheza nyuma ya striker mara nyingi nao anakuwa na advantage ya kufanya hivyo. The same na Aziz Ki kwa upande wa Yanga unamuona anafanya vizuri, the same na Chama, the same vile vile na Saido, wanaweza kaendelea kuwa karibu na wafungaji wanaoongoza kwa sababu wao pia hawako mbali na lango. Lakini je, ni mastriker gani kwenye ligi leo unaweza ukamsimamisha kwamba okay, huyu ni top striker kwenye ligi kuu ya soka Tanzania? Jibu ni hakuna.
Sawa Juma. Wakati timu zetu zinafanikiwa pia kwenda hatua ya robo finali kwenye michuano ya kimataifa, kumeibuka mjadala wa kuanza kufananisha wachezaji Chama pamoja na Pacome Zouzoua. Kila mmoja kwenye nafasi yake amekuwa na mchango mkubwa sana kuhakikisha timu imefika kwenye hatua ya robo finali. Kipi ambacho tunapaswa kukitazama zaidi, kusifia uwezo wao ama kuanza kuwa compare, ikiwa kila mmoja alikuwa ndiye daraja la timu yake kwenda hatua ya robo finali?
Hakuna kosa kumkompea mchezaji kwa sababu hawa wachezaji wanafanya kazi inayofanana na wote wako kwenye timu ambazo zina malengo pengine zinazotaka kufanana. Kwa hiyo kumkompea mchezaji hakuna tatizo lolote, lakini comparison yoyote inatakiwa pia kuchukua nafasi kutokana na muktadha mbalimbali. Tukimkompea leo, ukitokea tofauti unaweza kumkompea Juma Kaseja pamoja na Aishi Manula, lakini lazima unapowakompea wachezaji uangalie time. Hawa huyu amecheza kwa muda gani, huyu amecheza kwa muda gani, takwimu zake zikoje, huyu amekuja kwa muda gani. Kwa hiyo ukimchukua Pacome na Chama kuwalinganisha kwa wakati huu bado sio tatizo, lakini lazima tuendelee kumpa Chama heshima yake kwamba ni miongoni mwa wachezaji waliotangulia kabla ya Pacome. Pacome ana one season kwenye ligi ya Tanzania, lakini Chama amekuwepo hapa kwa muda mrefu akaondoka na kurudi. Kwa hiyo inawezekana kuna madeni makubwa ama madeni mengi ambayo Pacome anaweza kuwa anadaiwa kumfikia Chama kwenye yale ambayo Chama aliyafanya wakati huo Pacome hajaja kwenye ligi ya Tanzania. Lakini tunakubaliana kwamba hata wakati huo Pacome akiwa hajaja, lakini na yeye alikuwa anacheza kwenye ligi zingine. Sasa basi, kwa sasa kama tunataka kuwalinganisha hawa wachezaji, tunaangalia prime time kwamba ndani ya msimu mmoja wa Pacome tutumie huo msimu mmoja wa Pacome na msimu mmoja wa Chama. Kuanzia hapo na sasa hivi ni rahisi kwa compare. Mimi ndio hapo naweza kuona kama watu watajenga hoja, lakini watu wengine wanaweza kushindwa kuelewa kwamba kwa nini tuwakompare wachezaji ambao kila mmoja amefanya makubwa kwa nyakati zake. Lakini mimi ndani ya msimu mmoja nikimtazama Chama kwa maana msimu uliopita, nikimtazama Pacome msimu uliopita na sasa ameanza season hii ambayo amekuja, naona kuna tofauti ambao upo, na hapo ndipo ambapo tunapata comparison. Naangalia michezo mingi ambayo Pacome amekuwa akicheza ndani ya Young African tangu amekuja na kupata nafasi, amekuwa na consistency, mwendelezo wa performance yake. Haijalishi Young African inapata matokeo bora ama haipati matokeo bora, lakini individually unamuona Pacome yuko kwenye mazingira ambayo inafanana na mchezo mmoja na mchezo mwingine. Hii ni tofauti na Chama. Kwa mwaka mmoja, achana na miaka ambayo alikuja, kwa sababu kwa wakati ule anakuja na sasa hivi haiwezi kuwa the same. Lakini ukichukulia mwaka mmoja ambao tunalinganisha, unamuona kabisa kwamba ile consistency ya performance ya Chama Haiwezi kuwa the same na Pacome. Mfano tu, Simba na Yanga wanapokutana kwenye dabi ni mechi ambayo kila mmoja ana matamanio ya kuona mchezaji mmoja mmoja ana perform na kuisaidia timu yake, lakini imekuwa ni tofauti kwa Chama. Chama wanapokutana na Simba na Yanga huwezi kumuona Chama akiperform vizuri, lakini wote tunakubaliana tulimuona Pacome kwenye dabi akifanya vizuri. Lakini pia ikija kwenye mashindano ya kimataifa, mechi ngumu, unaona kabisa kuna wakati mwalimu analazimika kumfanyia sabu ukiachana na mechi ya juzi, lakini mechi za nyuma unaona wakati fulani Chama hakuwa option kabisa kwenye kikosi cha kwanza, kuanzia mwalimu Robertinho na hata mwalimu aliyefuata. Wengi walikuwa wanaona kama style yake ya kucheza haiko compact ya kuisaidia timu kupata matokeo. Hiyo ni tofauti kabisa na Pacome. Kwa hiyo mimi kwangu kwa mwaka mmoja utofauti, sisemi nani bora kuliko mwingine. Ili useme nani bora kuliko mwingine lazima tuje na takwimu sahihi. Magoli Chama amefunga mangapi, the same na Pacome amefunga mangapi tangu amekuja Young African, assist ngapi na vitu kama hivyo. Kwa hapo unaweza kukuta kuna tofauti. Lakini mimi najaribu kuzungumzia namna ambavyo mchezaji mmoja mmoja anaweza kuwa na consistency ya kufanya kitu. Naona hapo ndipo Pacome anaonekana kuwa na utofauti na Chama, kwamba yuko kwenye mwendelezo wa kufanya vizuri kulikoni Chama. Lakini kama all over the time tunataka kuwazungumzia wachezaji, hatuwezi kupata majibu sahihi kwa sababu Chama ataonekana aliwahi kuja kwenye ligi ya Tanzania na kufanya mengi, wakati Pacome ana one season kwenye ligi ya Tanzania. Automatically huyo anaonekana bado ni mchanga, anahitaji zaidi kupata muda mwingi wa kucheza. Mtu hawezi kucheza mechi 50 uje mlinganishe na aliyecheza mechi 5. Hawa watu watakuwa bado ni wana utofauti mkubwa sana. Kaseja aliyecheza miaka 20 hawezi kuwa the same na Manula aliyecheza miaka 10. Lakini kama ndani ya miaka 10 unaweza ukacompare, it's possible. So currently nasema hawa ni wachezaji wazuri, wana perform kutokana na uwezo wao, lakini mimi ukiniuliza naweza kuondoka na nani, naweza kuprefer kuondoka na Pacome kwa sababu kila mchezo nitapata kitu kutoka kwake. Lakini Chama anabaki ni miongoni mwa wachezaji bora ambao Simba wamewahi kuwapata kwenye karne hii.
Tukaangalia zamani timu zetu zinapoenda kucheza nje, ukisikia Cairo International uoga unakujia, ukisikia Mohamed wa tano unakuwa na uoga, pengine na viwanja vingine vikubwa barani Afrika. Story sasa hivi wiki hii imekuwa ni Benjamin Mkapa. Tumeutengeneza kuwa kaburi la wageni wengi ambao wanakuja kwenye michezo ya kimataifa. Inaweza ikatengeneza pressure kwenye timu zetu kuelekea hatua ya robo finali, wageni wanapokuja na kujua kwamba Benjamin Mkapa sio sehemu ya kuja kirahisi.
Hata kama watu wangekuwa wafungwi goli 5, lakini bado Benjamin Mkapa na mechi yoyote ambayo inachezwa ugenini kokote haijawahi kuwa nyepesi. Hata timu zetu zisipoenda kwa Waarabu kokote tu, hata ukienda tu Kenya hapo kwenda kucheza na Gor Mahia bado huwezi kukutana na uwepesi the same na uwanja wa Taifa hapa. Lakini tushukuru na tupongeze timu zetu kwamba Simba wameshinda ushindi mzuri, Yanga nao wameshinda ushindi mzuri dhidi ya Waarabu. Wanakwenda kwenye robo finali. Haijalishi watapangwa na timu gani, lakini timu yoyote itakayoona imepangwa na Simba, imepangwa na Yanga, na mechi ya kwanza first leg inaanzia Dar es Salaam, wataanza kupata notion, notification inakuja. No, Belouizdad kaenda kala 4 pale. Jwaneng ameenda kala 6 pale. Kwa lazima hiyo itazisaidia hata timu zenyewe za Simba na Yanga, wale wanaokuja kucheza nao wacheze kwa tahadhari. Haijalishi hizi timu zimeperform vipi au zilicheza na wapinzani wa namna gani, lakini hiyo inaweza ikawa ni advantage kwa sababu home and ground inakuwa na advantage nyingi. Mojawapo mashabiki, mojawapo ni kuwa kwenye mazingira ambayo ni zoefu. Timu nyingi zimezoea kucheza hapo. Kwa hiyo tuzipongeze timu zetu kuwa na ushindi mkubwa kwenye mechi zao za mwisho za nyumbani kuelekea katika hatua ya robo finali. Lakini kushinda tu hakutoshi, kunahitajika kufanyika kazi ya ziada kwenye hii hatua inayofuata ili mudhihirishe kwamba yale matokeo ya kwanza yaliyopatikana ya goli 4 ama goli 6 kwenye uwanja wa nyumbani timu zetu hazikubahatisha. Sasa hiyo inatokana na nini? Kuwa na consistency ya performance. Yanga iliyocheza na Belouizdad hapa tuione ikicheza tena na timu nyingine itakayopangiwa hapa kwenye ubora ule ule. The same na Simba, nafasi zinazotengenezwa tubadilishe kwa magoli. Lakini kama ulifunga goli 6 ama goli 4 alafu ukaja ukacheza chini ya kiwango ukashindwa kupata bao ama ukafungwa nyumbani, automatically watu wanaweza kuquestion kwamba ulipataje goli 4, ulipataje goli 6? Either mpinzani wako alikuwa hafifu, alikuwa dhaifu ama hamkuwa kwenye ubora mzuri sana. Kwa hiyo mimi I feel ushindi wa mabao mengi kwenye mechi za mwisho kuelekea hatua robo finali kwa timu zetu ni matokeo mazuri, lakini haiakisi kwamba ndiyo matokeo yanakwenda kupatikana kwenye hatua ya robo finali kwenye mechi ambazo tutaanza kuchezea hapa nyumbani.
Tumalizie na hiyo hatua ambayo umeitaja, robo finali. Inahitaji umakini mno kwenda kufuzu. Ni timu 8 pekee Afrika zimesalia. Nafasi ya aina ya makocha ambao tunao kuzivusha hizi timu zetu kutoka hiyo stage kwenda hatua inayofuata.
Nafasi ipo, makocha wa, bahati nzuri hao ni makocha wakubwa wote kuanzia wa Simba kuanzia hadi kocha wa Young African. Ita depends na opponents na namna ambavyo watakwenda ku approach hiyo mechi na hatua ya mtoano. Na unajua robo finali sasa ni knockout stage. Hakuhitaji tena kupata alama, unahitaji kupata matokeo mazuri kwenye both legs, first na second leg. Sasa inahitaji kuwa na strategy nzuri ya kuanzia nyumbani na away.
Bado quality ya timu zetu haziko kwa kiwango hiko, kwa sababu timu zilizofuzu hapo, unatazama Mamelodi, Petro, mpaka sasa Petro hawaja concede bao lolote, wanaingia mpaka robo finali. Sasa ukikupangwa nao unakuwa na mlima kwamba lazima sisi tupate bao ili tuweze kufuzu kivyo vyote vile. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hii hatua inayofuata ni ngumu, lakini ni hatua ambayo ukiwa na mipango mikakati mizuri ya kucheza mechi ya kwanza nyumbani, kwa sababu unamalizia ugenini, upate matokeo mazuri alafu ukamalizia ugenini, tunaweza tukapata kitu. Lakini sina wasiwasi na makocha. Aidha wasiwasi wangu upo kwenye wachezaji, kwamba tunaweza tukawa na makocha wazuri, baadaye kwenye hatua muhimu kama hii wakaangushwa na aina type ya wachezaji walionao, quality yao ikawa tofauti. Ukikutana na Mamelodi quality inaweza ikatenganisha matokeo, ukikutana na Petro quality ikatenganisha, ama Al Ahly matokeo yakatenganishwa na quality. Lakini sina wasiwasi na approach ya walimu, na ndio maana timu zetu mbili kutoka Tanzania tumepata uwakilishi wa robo finali, hakuna nchi nyingine. Manake tayari tuna makocha ambao wanaonesha zaidi kwamba wako na ubora, lakini pia wana uzoefu wa kucheza mashindano haya.
Posho za goli la mama mabosi ambazo zinatajwa milioni 400 mia ngapi zinaweza kuchangia chochote kwenye hatua ambayo
Posho nzuri, na hizo si ndo zina motivate, zinawafanya vijana waendelee kupambana, waendelee kuongeza nguvu. Kwa kwangu mimi tena viongozi watakiwa waongeze zaidi ili timu zao na wachezaji wakapambane kwenye hatua nyingine muhimu. Posho ni morali tu, inakuongezea morality ya kupambana. Kwa hiyo ni jambo zuri.